Na tuko hapa kuwaambia mji wa Arusha ya kwamba Arusha hii ni zamu yetu. Mungu ametutembelea na tunaamini ya kwamba tutakuwa na weekend ya pekee ambayo haijawahi kutokea katika mji wa Arusha. Ni kipindi ambacho tunaamini uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu zipo kwa namna ya ajabu. Kwa wale ambao ni Wakristo, mnafahamu ya kwamba hii au hili juma tunaliita juma la Pentekoste, siku 50 baada ya Pasaka na ufufuo wa Yesu Kristo. Yesu alipokuwa anapaa aliwaahidi wanafunzi wake kwamba hata waacha yatima, atawashushia Roho Mtakatifu. Na sisi katika juma hili tunasherehekea na kufurahia juma la Pentekoste. Kwa hiyo ni wakati wa furaha, ni wakati wa kuona nguvu za Mungu. Na tukasema katika kipindi kama hiki tusifurahi wenyewe, tufurahi na mji mzima wa Arusha. Na kwa jinsi hiyo tukasema tutengeneze sherehe za kumfurahia Bwana, na wakati tulipokuwa tukifikiri kufanya hilo, Bwana akatujalia kwa neema yake kumpata mwinjilisti wa kimataifa ambaye anahubiri mikutano mikubwa duniani, mikutano ya watu 100,000, watu 10,000, kwa maelfu ya watu. Nyewe wengine nafikiri mmewahi kuona mikutano yake ambayo alifanya huko Kigoma na sehemu zingine, watu wengi sana. Mwinjilisti Yohanes Amriza, na yeye yuko pamoja na sisi hapa Arusha Calvary Temple. Kwa hiyo nataka kuambia ni kipindi cha pekee sana. Lakini kama haitoshi, tukasema ya kwamba tuwe na mama yetu, dada yetu ambaye yeye ni mwimbaji wa msingi sana, ambaye anaimba neno la Mungu na Mungu amekuwa akimtumia kwa namna ya pekee sana, mama ambaye tunampenda sana na kama jina lake lilivyo, Upendo Nkone.
I've not come to sell holy water or oil or ask you for a big offering. I am here for one reason only, to give Jesus room. You see, there's no pressure on me when I preach the gospel.
That's right.
I prepare, I pray, of course, and I ask the Holy Spirit for what to say and how to minister. But the miracle worker is not me, nor any other mystique or trick. You know, we have a lot of Pentecostal witch doctors nowadays.
That's right.
Let's speak about it. They do all the different tricks, and they think the magic is in what they do. Come stand on this particular place because it's so anointed, or take this very special cloth that I have prayed for, and so on and so forth. But there are no tricks. There are no pretense. When we preach the gospel as pure as we can, as crystal clear as we can, and we focus in on Jesus, then Jesus does the miracles.
That's right.
And Jesus performs the miraculous. I don't want to have followers in Arusha. I want Jesus to have followers in Arusha.
Amen.
I didn't come to sign books. I didn't come to sell different merchandise.
Neither to open a church.
No, and not to open a church or steal one church member here. I'm here for one reason only, and that is for the street boy to receive hope, because I was one of them. I'm here for those that have wasted their time and their energy in so many other things trying to find answers, and tell them that when you find the power of the Holy Spirit, the life from Jesus himself, everything changes.
Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Ninanyenyekea sana, washukuru sana wenyeji wangu Calvary Temple, mchungaji pamoja na management kwa ujumla kwa kunipendekeza, kunialika kuja kuhudumu mkutano huu mkubwa sana. Naona ni heshima kubwa sana, na nyenyekea, namshukuru Mungu kwa neema hii. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote ambao watafika na watakutana na Yesu, atawahudumia.
Amen.
Niseme tu Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwema. Usiogope kufika kwenye mkutano eti kwa sababu una dhambi. Yesu amemwaga damu yake msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Njoo tu kwenye mkutano, Yesu atakusamehe na atakuokoa.
Amen.
Anasema dhambi ijapokuwa nyekundu, yeye ataisafisha. Kwa hiyo hakuna ambacho Mungu hawezi kukifanya.
Usifurahi juu yangu, ye adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena.
Come on.
Hata kama ulianguka, utasimama tena katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Powerful, powerful.